Hodi wenyewe.
Za saizi dada,
Salama. Niwasaidie nini?
sijui mjumbe tumemkuta.
Hapana, mjumbe hayupo. Mume wangu ana kama siku 3 hivi toka amesafiri.
Si unajua dada wa MAJIKE SHUPA yalikuwepo hapa mtaani kwetu yanasumbua sana, nashindwa hata kufanya vitu vyetu. Tukienda sokoni wanatufuatilia, wanatufanyia fujo. Kwa hiyo yani wanasumbua sana kiujumla. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie.
Kwa kweli hilo swala kwangu ni gumu sana. Mimi mwenyewe naelewa. Lakini mimi siwezi kulitatua. Cha kuwasaidia labda nifanye mawasiliano na mume wangu, hawezi kurudi mapema maana alisema anarudi baada ya siku 2.
Haya dada, asante, ila usisahau kumwambia.
Saidie dada yangu, yaani kama mimi watoto wangu wanashindwa kwenda hata shule kwa sababu yao, maana wakitoka huku hapo wakirudi huku wanakutana nao. Tusaidie dada yangu, nakuomba.
Mimi nitawasaidia kwa hilo tu, kwa kufanya mawasiliano naye, lakini kingine sitaweza kuwasaidia dada zangu. Poleni sana.
Haya, kwa heri.
Haya, usisahau. Msijali.
Vipi mama Huve tena? Unajua sikuelewielewi siku hizi. Na unaenda unarudi, unaenda unarudi, jibu langu wewe kunipa unipi, nakuwaje mambo haya?
Kwa nini?
Muuliza vizuri sana. Mbona sasa lile jibu langu wewe tu unaona unaenda unarudi, wewe unaenda unarudi
Basi nitakujibu baadaye kwenye SMS.
kwenye SMS. Au nyinyi ndio mshazoea wale masharobaro wanavaa suruali humu chini ya matako wale. Sisi wazee bwana tunavaa suruali za kizee hizi.
Hamna.
Kwa hiyo wewe huwezi kunijibu sasa hivi hapa?
Ah, sasa hivi sitaweza kukujibu kwa sababu kichwa changu kina mambo mengi. Kwa hiyo
Kichwa kina mambo mengi. Mambo mengi au mambo mengi gani? Una umebeba dunia siku hizi kwenye kichwa inakuwaje?
hapana, kuna mambo tu ya hapa na pale inabidi nakuwa nafikiria, kwa ndio maana inakuwa hivyo.
Kwa kuponenda hivi, unaenda hivi.
Ah, mimi naelekea huko juu.
Ah, kuponenda hivi juu eh? Ah, kwa sasa mpaka midaga.
Ah, nahisi baadaye nitakujulisha. Mbona hivyo?
Sawa. Hamna, naangalia angalia huko nini.
Ah.
Wewe nakuaje hapo?
Safi.
Unafanya nini hapo?
Kuna mtu nazungumza naye.
Ka fulani yuko wapi nionyeshe sasa?
Hivi. Huyu
Unaongea maneno mengi unanichukulia mimi boya. Yuko wapi huyo mkaka? Mbona hapo simuoni? Hapo sikia nikwambie, ujue mtoto mzuri, ujue sio unakaa kaa mida kama hii hapa pendezi hapa. Sasa unataka ulipe fine, umesikia?
basi anakuelewa.
Afu ujue hapo ujue twende huku kalipe fine.
Sasa tunaenda sasa,
Sogea huku, unaenda wapi huko? Twende.
basi usinifanye hivyo.
Geuka huko, sitaki sura yako, geuka huko ndo kalipe fine.
Temba. Temba.
Wewe nani tembo?
Sio tembo, temba.
Kwa hiyo wewe umeona mpo yangu mimi nafanana na temba, ndio maana yake. Unafanya nini humo ndani? Unafanya nini humo ndani? Mtoto kama wewe, muda kama huu unatakiwa tayari ushakunywa uji umelala ili ukue. Unafanya nini humo ndani? Mtoto nini wakutandika na kuchapa fimbo kuanzia sasa hivi mpaka jioni?
Umemaliza? Unanitoa nitoe? Sio kwa sababu nimenyamaza kimya ukanichukulia kawaida, umesikia bwana?
Sema huyu mtoto mbona ana adabu, anajibu wakubwa au vibaya vibaya tu ana adabu. Eh?
Sio kwa sababu nimenyamaza kimya hapa. Umenielewa bwana?
Na kwa wewe mtoto una kiburi sana eh? Toka mwenyewe sasa.
Ah bro. Toe bwana.
Umeona eh? Unaona majibu ya karakara sana. Uliingiaje huko? Oh, wow.
Oe. Nishushe. Nisikize nikwambie. Jua nimekuvumilia muda mrefu sana ujue. Umenielewa? Ila nashukuru kwa kunitoa huko. Sasa nisikilize. Mimi sio kama unavyonichukulia, umenielewa bwana? Na mimi mwenzio nimekuja ujue kwa sababu nina matatizo. Umenielewa? Wale MAJIKE SHUPA wale.
MAJIKE SHUPA tu? Yaani MAJIKE SHUPA ndio anakusumbua wewe?
Ndio.
Ndio maana mpaka mimi nikawepo humu.
Jamani. Ngoja nikwambie. Mimi nawashanganyi. Mtaogopaje wale wasichana tu? Watano wanawatingisha tingisha. Mimi sikufichi, mimi mwenyewe shababi.
Sasa.
Mimi naitwa Teenage Mutant Hero.
Ndio.
AK Ninja.
Ndio.
Nimshaka sana Afghanistan. Kwa hiyo swala kuua mimi ni kipaumbele.
Sasa.
Jana nimeua watu 9 kwenye ndoto.
Ha?
Katika kuua mimi naweza kumkata kata mtu vipande vidogo vidogo kama vya sambusa. Na kata sema naogopa madamu kutoka madamu. Madamu, midamu, kwa sababu nikimkata mtu anakuwa anakatika madamu vipande.
Madamu damu.
Siogopi. Mimi huwa siogopi. Katika kuua huwa siogopi. Mama yangu wewe kabisa.
Ah, blaza. Ah.
Sasa unakimbilia wapi?
Kaka salama lakini?
Usalama upo hivyo hivyo.
Salama lakini?
Hivyo hivyo.
Mbona saa mbio vipi?
Sasa unakimbilia wapi?
Ah, mimi nifikiri vita hivyo unapiga kelele.
Ndugu yangu, kichwa nikuta huko.
Eh. Eh.
Hey. Si ndikuwa hapo katikati hapo.
Wapi?
Hapo nilikuwa na shemeji yako yule.
Ah, shemeji eh.
Yule.
Eh.
Sasa yule katika kupiga stori mbili tatu zile.
Eh.
Katika lile kundi la Majike Shupa kuna mmoja wao yule. Akaja bwana.
Eh.
Sasa baada ya kuja katika kuangalia huku na huku mimi sina sehemu ya kukimbilia, bidi pale karibu kuna pipa pale. Mimi nikafanya nini? Nikaingia.
Kweli wewe blaza mpumbavu kweli yani.
Wewe nitakutia mabanzi sasa hivi, nitakutia vibao.
Sasa utanitia vipi vibabu na kuambia kweli?
Wewe unaambia mimi mpumbavu mimi kakako.
Shemeji yuko wapi kwani?
Wewe una adabu kweli kweli. Ala.
Shemeji yuko wapi?
Kachukuliwa sasa na wewe jike shupa.
Si unaona sio boya wako sasa huo hapo. Si ndio upumbavu huo? Shemeji kule achukuliwa, si ndio upumbavu huo?
Unapoongea na kakako kuwa na heshima na adabu na taazima.
Sawa blaza, shikamoo kwanza.
Shikamoo mwenyewe.
Sasa mimi nakwambia ukweli, wewe umekosea. Kwani shemeji amechukuliwa, wewe uko wapi babu?
Sasa unataka mimi nifanyeje?
Kakutwa nani kwenye pipa?
Eh?
Kakutwa nani kwenye pipa? Jinsi ulivyo hivyo kakaangu, kakutwa nani?
Yaani alionitoa hata mimi hata kumjua simjui, msaada. Basi twende kwa mjumbe.
Kwa mjumbe. Mjumbe sio kasafiri kweli?
Sasa kwa tunafanyaje?
Kama hivi sikiliza. Tuanze kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti eh? Sasa hivi.
Sasa hivi
Sasa nisikilize. Kabla tujaenda huko kwa mjumbe huko, tupitie pale kwanza nikachukue vile viatu vyangu.
viatu basi sawa, kwa haraka haraka. Blaza umekosea kweli yani.
Sasa ufikiri mimi nafanyaje? Ila roho inaniuma.
Mimi kiukweli yani nikikutana nao nitakuja kuwaua kabisa. Huo upumbavu huo. Umeona bwana mamangu kwamba kakaangu kiukweli kapigwa, kanyang'anywa mpenzi wake na wadada fulani hapa kijirani hapa mtaani kwetu wajifanya wababe kweli hao wadada kiukweli yani. Wamempiga bana kakaangu, wamempokonya mpenzi wake. Yupo yupo tu kazi ndiko hapa sasa hivi unavyomuona.
Pole sana kijana.
Da, imeniuma sana.
Yaani maono na mkono pia umeumia eh?
Yaani mwenyekiti, yani sipati kukwambia. Yaani maumivu ninayopata hapa, yaani wameniburuza vizuri tu. Umeona hapa?
Ndio.
Jinsi nilivyoumia na kidonda kingine hiki hapa hivi.
Eh. Pole sana.
Yaani wamenipa maumivu.
Pole sana. Sasa niwaahidi kitu kimoja.
Ndio mamangu.
Mimi hapa sitaki mtaa wangu uharibike.
Ndio.
Hawa wanaojifanya wao mkorogo, mimi nitawavuruga zege. Hawezi kunitishia hata siku moja mimi wala watoto wadogo na wazao wima huku natembea.
Sawa sana, ndio ndio ndio
Nitawashughulikia.
Lakini mama, unaongea hivyo wakitokea unaweza kuongea kama hivyo.
ndio.
Ninaongea mwanangu kwa sababu gani katika mtaa huu uchaguzi wa mwaka huu, mimi mwanamke peke yangu ndo nimeshinda, wote ni wanaume.
Lakini ushawahi kuwaona?
Yaani niwe niwaona niwe nisijawaona, lakini hawawezi kuharibu mtaa wangu. Mimi ndo mwenyekiti bwana.
Ndio maana mimi hapa mamangu nikasema kwamba
Ongea sasa.
Vipi sasa, mbona una vibrate?
unaenda wapi kaa?
Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Shikamoo.
Marahaba.
Tumependa adabu yenu.
Ole yenu, siku nyingine tupite msitusalimie.
Okay.
Sasa mamangu umefanya nini hapa?
Kuhusu nini?
Sipo umeangalia tu na wamkia wewe saizi yako wale.
Kwani ndio wale?
Ndio wale.
Sasa mimi nimewajua?
Nikwambia vile kati umewaona kabisa wenyewe.
Si wajui, kwani mimi nimeshawahi kuwaona?
Picha naliona tena ulijui vile vile.
Sasa nakwambiaje mimi hawanishindi kitu chochote, mimi wale na wazao wima huko natembea.
Mama unawaogopa, unaogopa.
Watanishindaje wale watoto wa kike wale? Siwaogopi. Ila hamkuniambia kwamba mwenyekiti mkinifanya hivi, mwenyekiti.
Mambo mengine sio mpaka
Sema nini? Nimependa nidhamu yenu. Ila sasa sisi ukileta makalaskada tunaskaba au vipi?
Alafu hapa ratiba yetu inasema sasa hivi muda wa kulala. Yaani inamaanisha nyinyi hapo mkalale hapa.
Kwa hiyo mtaa mzima huu watu wote kulala.
Kwa hiyo namletea ukauzi nyapala kambi, si ndio?
Hiyo wote au wao tu.
Nimesema kulala. Kulala nimesema.
Mwenyekiti viatu.
Lakini mama babe kulala.
Mwenyekiti viatu.
We mama viatu hivyo mama, viatu vitakutoa roho hivyo mama. Mama, hii ni serikali kubwa, sione nimekuogopa kwa sababu niko peke yangu.
Kacheze huko.
Aha. Kumbe jiji imevurugwa. We nahisi kuzaliwa kwenye mifupa ya mwanamke wewe.
Nikamkuta yule bibi analialia. Bibi gani huyo? Yule amechimba miogo sana kule chini kule. Ah, yule.
Alia nini?
Anasema eti kuna madogo ameuvamia.
Au madogo akina nani kwanza? Na ulivyokuta umekutana leo kamfanyaje? Ungemkalisha tena aliye zaidi.
Hamna, nimemwonea huruma tu mtoto yule mzee.
Sikia nikwambie mwanangu, afu jamaa anatuosisha kinyama hapa maskani.
Anazingua, unamuoneaje huruma ndugu yako yule?
Wewe unamwonea huruma ndugu yako ule au mama yako ule? Mtu ukimkuta analia unamkalisha, unamjazisha pipa.
Ila madogo hao.
Lia pipa lijaya, akizingua unamfukia.
Sema fresh haina noma.
Ila huruma kwenu uko Mbwinde vipi?
Nimekuelewa, tukaushe babu.
Ah.
Tatizo
Kausha.
Hilo ndo la msingi ambalo limebakia hapa, sio za kuleta michongo.
Nimeona utamu wa Yesu, utamu wa Yesu, nimeona utamu wa Yesu, utamu wa Yesu, nimeona utamu wa Yesu, nimeona utamu wa Yesu, utamu wa Yesu, utamu wa Yesu, haleluya.
Oya. Oya, oya. Mbona tiatia kelele wewe?
Nimetoka kanisani kusali.
Alafu unapita kusalimia utuoni au? Au tuoni tusalimia kwanza.
Shikamoo.
Unatujua sisi? Unatujua sisi kina nani? Weka hivyo viatu chini. Weka viatu chini.
Ai, ai, nafua.
Vua shati ili vua. Kisa unapiga kelele una hela.
Come on.
Fasta, fasta vua shati hilo.
Ah, nafua.
Sema kama vipi atoe show, maana tujapata burudani muda mrefu au vipi wanangu? Toa show hapo.
Demoni! Demoni! Ide kuchangula, kuchangula. Demoni! Ide kuchangula. Ide kuchangula.
Huku naenda unacheza huku
Demoni! Demoni! Ide kuchangula. Ide demoni!
Yule nimemtaula mimi afu mnagombania nyinyi. Hapa tunagawana wote, tunauza tunagawana sawa.
Mwenyekiti! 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 Mama, mimi hapa na matatizo. Wamenidunda huko, wamenichukulia shati yangu, wamechukua hela, hapa sina hata kitu.
Wamekudunda, mbona hawaja kutoa ngeo?
Sio wamenipasua hapa.
Wamekupasua wapi na kati huo mchanga?
Changa mimi machimbo. Hata mwenyekiti, sikia nikwambie, mimi nimekuja hapa unisaidie wewe. Unisaidie kwa kamati au tufanye lolote. Wewe ndio serikali ujue.
Nisikilize kijana, hayo mambo yenu madogo madogo yanamalizwa na mjumbe huko. Na ndio maana tukawachagua wajumbe wa nyumba kumi ili msaidiane kwa matatizo madogo madogo. Wewe nenda kashtaki kwa mjumbe wako, mimi siliwezi hilo tatizo lenu.
Mama. Wewe ndio mwenyekiti, au wewe ndio serikali kuu. Wewe yule mdogo mdogo kama kishindwa kitu, wewe ndio unahusika.
Ehe.
Wewe ndio serikali kuu. Umeelewa?
Najua kijana wangu.
Sasa haya yanakuhusu wewe mwenyekiti.
Nimekubali sija kukataa, lakini haya madogo madogo anamaliza mjumbe. Mimi nataka yale makubwa makubwa yaliyomshinda yeye.
Mimi sitaki nakwambia hapa, wewe ndio utahakikisha kila kitu. Na wewe ndio unanirudishia shati yangu kwa sababu wewe ndio serikali.
Maana shati yako nimelichukua mimi, ndio nimekufua shati lako.
Wewe ndio serikali.
Sikiliza, mimi nitakuwa mjumbe wako nyumba kumi bwana.
Kila nimekuja kwako wewe, mjumbe hayupo.
Wewe naona umechanganyikiwa mkomo. Siwezi mimi kukusaidia chochote. Mimi kesi ndogo ndogo kama zile siziwezi. Kwanza mimi mtoto wa kike.
Na mtoto wa kike ambao umekubali kwa mwenyekiti. Mama, wewe mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wewe. Nyumbani kwako hapa. Njoo.
Fungua. Fungua.
Mimi sitaki bwana.
Bwana fungua. Fungua kwani nyumbani kwako humu bwana.
Sitaki. Bwana, sitaki.
Toka, toka.
Sitaki. Mwenyekiti.
Wewe, nimekwambia ondoka, mimi mambo siwezi kabisa. Ondoka nyumbani kwangu.
Wewe ndio serikali ujue.
Najua.
Sasa bwana ndio mlango.
Matatizo kwa serikali hiyo mimi siwezi.
Sawa.
Toka kabisa, nenda zako.
Hakuna shida. Utajiju.
Potelea mbali, nimesema ondoka. Wewe kijana usinitafutie matatizo.
Na shati yangu utarudisha.
Wapi? Wewe mgonjwa nini wewe?
Umechaguliwa utajiju.
Wewe mgonjwa sana wewe, ondoka.
Mlango nao unanichanganya maana sasa ishavurugwa sasa hivi. Ehe, wewe mbwa mwitu sasa hivi ndio unarudi eh?
Unachokwambia jina lako kuniita mimi mbwa sipendi ujue.
Sio sipendi. Sasa hivi umeenda kufanya malaya yako, sasa hivi ndio unajia nyumbani kwangu, si ndio?
Mimi
Ndio malaya.
mimi sipendi ujue.
Ati sipendi. Kwanza nguo ziko wapi?
Nini? Wamenikaba majiko shupa.
Ushaonga hela zote umerudi na miguu yako tu sasa hivi unaniambia eti oh, nishakaba kakukaba nani wewe?
Wamenikaba majiko shupa.
Sio majike shupa, hao ni mawala zako.
Mimi malaya mimi.
Yaani mimi siku kija kupata nguvu takuchinja chinja
Kalale.
ukuta huu utabomoka.
Nimekwambia kalale.
Nifungulie mlango, nifungulie mlango bwana. Umeona sasa? Mimi nikikwambia mimi nimekaa unabisha. Umeona?
Songa foto. Jamani. Jamani mtoto la sana. Jamani. Hata mimi nimekumisi. Yaani umekuwa mtamu. Ndio bwana, kama hata bwana. Salama sana. Naona kasi kuoni. Ndio bwana. Mbona umekuwa mrembo sana? Au ndio pesa madafu? Niambie kidogo, labda ndio pesa madafu. Kazi kunako wako bwana, kana mashaka. Ila nimepata misukosuko kidogo. Nimehangaika na mbuzi, mbuzi kaning'ata. Mpaka kumtoa nimepata kazi mwenzako, mbuzi kaning'ata.
Pole mume wangu.
Hey, ndo kaniemea hapa kidogo ndo akaunguza.
Pole mume wangu.
Nishapoleka.
Ila afadhali hata huko ulipotoka mume wangu.
Ndio bwana.
Ya hapa mazito.
Bwana nilijua kabisa endapo nikisafiri atakuja mheshimiwa. Zito amesemaje mheshimiwa?
Sio zito huyo bwana, unafikiria wewe mume wangu. Kijijini hapa kumechafuka, yaani nimeletewa malalamiko kibao.
Sasa nimerudi jemedali, ninayamaliza yote wakati mwafaka.
Nilijua tu ukija mambo yote yatakuwa shwari. Twende basi.
Unaniona?
Twende tukapumzike ndani, ule upumzike.
Bwana, ona limerejea bunge la toyo. Lile pale umeliona toyo?
Nimeliona.
Bwana, lile lenyewe ndo toyo lenyewe lile pale lile. Lile lenyewe ndo toyo lenyewe. Bwana, wakati narudi hata safarini Mngoni alikuwa ameona punda milia kwenye gari, anasema yule mwenyewe pale penyewe ndo punda milii. Ndio yule pale bwana toyo.
Kuna vituko tu, kapumzike kwanza.
Ila yule kama amelishindwa lile pale toyo, tumpe yule dogo ananisumbua bwana Tuzibii, yule kijana wetu hapa mtaani.
Ataliweza? Nikasi atapotelea mule ndani mume wangu.
Kwenye pale kwenye miguu yake pale kiki apigi yule.
Apige.
Anapiga kiki yule. Atajua mwenyewe, si analitaka, ina maana kaliona. Ndio bwana.
Wow, tumpe.
Alafu hebu ngoja kidogo, ngoja nikwambie jambo moja. Si unaona?
Kuna nini?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi unataka kunisaliti, si ndo maana yake?
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi una mahusiano na Kambale, si ndo maana yake?
Kwa mimi na mahusiano na samaki mume wangu.
Sio samaki unaomjua wewe, sasa hivi una mahusiano, unaleta ulimwengu wa Kambale, si ndo maana yake?
Hebu acha masiala bana. Sasa kampale gani mimi?
Wewe na Sima Burudani mna mahusiano gani?
Hapana, mimi sina mahusiano na mtu.
Mbona yeye kaka kinywele cha nyuma, wewe umeka kinywele cha mbele?
Mume wangu hii fashion tu.
Ndio fasheni. Hiyo fasheni vipi?
Kawaida tu mume wangu.
Hiyo kawaida ya vipi? So na wivo, huo wivo vipi?
Mume wangu bana na wewe.
Bahati yako umenipigia kabusu, bila hivyo tusingeelewana. Twende ndani. Ngoja nikusindikize na kanyimbo. Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we uliko na sijui uwali gani. Nikumbuke kwa barua japo uko unioni waitoni. Nikumbuke kwa barua japo kuwa unioni.
Majicho mashakani, ulimwengu ko barua orejea. Asante, asante, ni mshairi wako TX Moshi William. Rest in peace. Wadudu wa jicho nao. Odi. Odi. Mwenyekiti. Ndio bwana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ah, mjumbe huyo.
Ndio bwana.
Karibu sana.
Jamani, mwenyekiti la sana.
Jamani, nimefarijika mno.
Na ndio maana hata nilivyokuwa mkoani nikaona mwenyekiti nimekumisi sana.
Sana sana.
Hicho ni kigoda. Ama kweli nimejisahau sana.
Kigoda mjumbe wangu. Aha.
Wakati nimepita Chalinze nimeviona vigwede mwemwele.
Naam. Ukasahau kuninunulia.
Ningekununulie mwe.
Mwe ningefurahi mwe.
Ah, jamani, mama ameunganisha sana.
Karibu sana mjumbe wangu, karibu.
Asante sana.
Hai, za safari.
Huko tunashukuru sana.
Umerudi lini?
Jamani, nimerudi na gari.
Namaanisha umerudi saa ngapi?
Ah, basi hatujaelewana mama.
Ni kweli.
Ndio bwana. Sasa mama, mimi nimerudi nyumbani jana.
Naam.
Nikaona mke wangu amenipa manunguniko sana.
Naam, naam.
Na ameniambia kuna eti habari hizi za majike shupa.
Nashukuru sana kurudi kwako mjumbe, nimefarijika kuliko maelezo.
Ndiyo bwana.
Maanake nimekuwa nanyanyasika hapa kijijini mjumbe.
Du.
Wale wanawaita majike shupa wale.
Ndiyo maana.
Wamenisumbua sana.
Eh bwana.
Naam.
Kwa hiyo amekunyanyasa.
Yani we acha. Eti mimi wa kuamkia wale na kuwapigia magoti. Yani wamesumbua mjumbe, nimefarijika sana kurudi kwako.
Jamani. Je?
Basi hivyo mimi nimewaamkia wale.
Eh bwana. Unawaamkia?
Nimewaamkia mimi mjumbe wangu.
Ina maana hawajui wewe ni sawa na mama yao.
Wakujua kabisa baba yangu, yani nimenyanyasika na nimefarijika wewe mjumbe kurudi.
Ndio maana nasemaje hawajui wewe sawa na mama yao.
Hilo mwanangu wala halipo kabisa kilini mwao.
Mbona wanakudharau sana?
Yaani wamenidharau kupita kiasi.
Ah, hawajui sawa na mama yao.
Hapana babangu, hawatambui hilo. Yaani nimefarijika kweli kurudi kwako we mjumbe wangu, we jemedari bwana, wewe jembe na kutegemea kabisa.
Ndio bwana.
Na wanaodharau wajumbe hawa serikali wanapata matatizo.
Ndio maana nasemaje hawajui wewe sawa na mama yao.
Na hilo baba wamelitoa samani kabisa. Mimi nimegeuka kama kinyago cha mpapule vile.
Naongea na wewe hawajui kama wewe ni sawa na mama yao sana.
Wakulielewa mwanangu. Yaani
Ndio maana mama nikikuangalia nakuonea aibu sana.
ni kweli mwanangu.
Ndio maana naongea na zege.
Aisee
Naongea na wewe. We usijifanye unisikii. Naongea na wewe.
mwanangu, ndio hivyo.
Da.
Lakini sasa nasemaje?
Ndio mama.
Unajua hii serikali pasipo wajumbe.
Ndio bwana.
Ehe, hebu ona mimi ninavyojikondea hivi.
Ndio.
Angalia.
Jamani.
Nakonda sana.
Da. Mwenyekiti anakonda, mjumbe ananenepa.
Wacha bwana.
Ndio maana yake. Kasauti kazuri kadogo.
Tena kamependeza.
Ndio maana yake.
Da.
Sasa mama, ngoja nikwambie jambo moja sana.
Sawa sawa.
Yaani ili swala niachie mimi nitalivalia njuga.
Sawa sawa, nitashukuru mjumbe na uitishe kikao chenye watu wengi sana.
Naam.
Kwa sababu hata waheshimiwa wanawathamini sana wajumbe.
Ni kweli.
Nimewambia mimi kazi ngumu siziwezi hizo ndogo ndogo. Mimi nataka yale makazi makubwa majambazi wanaovunja.
Naam. Naam.
Ndio nije niasofu mimi mwenyekiti, lakini haya anaweza mjumbe wangu.
Unaona?
Nakuamini wewe dume.
Unaona maana mimi nitaitisha kikao mapema na kila kitu kitaenda mwemwele.
Nashukuru mwemwele mwemwele.
Ndio maana yake. Napenda unavyogonga.
Kweli.
Ndio naona raha sana.
Basi mimi nashukuru bwana mjumbe.
Na mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Ndio bwana.
Unajua mheshimiwa mwenyekiti, nikikumbuka kibaraza naona raha sana.
Na. Kwa nini?
Nakumbuka kuteleza.
Ah!
Ndio bwana.
Ndio.
Unaona?
Angalau ukadondoka mjumbe.
Hapana, nitateleza.
Ndio utaumia hapo.
Unajua, ngoja nikwambie, utoto raha sana.
Tena vibaya mno ile michezo ya kitotototo ile vizuri sana.
Hey, jamani. Sasa nataka ukae kimya kama meditation.
Ah.
Utulie uone macho yako mawili miujiza inapoelekea kuwa ya maajabu.
Sawa sawa.
Usione nimebahatisha, ona ninavyoteleza. Unaona?
Ah, mjumbe.
Nitateleza bibi, ndio bwana.
Ah, kumbe nawe unaweza michezo hii.
Ulizaga huko nani winga teleza, nani aliteleza? Basi mimi naenda.
Haya mjumbe wangu, tutakutana kwenye kikao.
Ndio. Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru nimefarijika sana kwa kuwepo kwako na kurudi.
Respect sana.
Nashukuru.
Ndio bwana.
Haya.
Sisi wenyewe manunda, sema ndio maana watoto wanaleta dharau.
Umeona wasituone hivi. Naam.
Sijampigaga mbwa kibao.
Shida iko hapo.
Hapana. Sijawahi kumpiga mbwa kibao.
Hujawahi eh?
Mbwa anang'ata mama.
Paka je?
Labda paka.
Haya baba, karibu sana.
Ndio bwana.
Haya.
Alafu tuangalie uondoe mistimu.
Ah, baba tena serikali hiyo sio maendeleo.
Waondoe mistimu ndio wauni wakivuta ganja wanapata sistimu.
Ah, nidhani unamaanisha msimu huo.
Ndio huu na mwenzake na mengine.
Ah, haya karibu mjumbe.
Asante sana.
Haya, nimefarijika mimi leo.
Yaani mimi kwa jinsi ninavyokupenda, sawa? Mimi tayari taratibu zote za barua nishaziandaa. Kwa hiyo kilichokuwepo mpaka sasa hivi ni kupeleka tu barua kwa wazazi wako. Umeona? Na kiukweli Joyce, jinsi ninavyokuipenda kwenye moyo wangu, naona ili zoezi nilifanya haraka iwezekanavyo, maana nisije nikabebewa baadaye nikachukuliwa.
Hivi hao naongea ni kweli au ndo zile story zile? Maana nyi wavulana siku hizi nini hata umaminiki kwa kweli.
Hilo ni kweli, najua wanaume wote ndio wako hivyo, lakini mimi kwani unanionaje kwa mfano?
Mimi nakuona kama navyokuona.
Na ndio maana nikapanga taratibu hizo nifanye haraka, mpenzi wangu, nisije nikabebewa au nikachukuliwa. Umeona? Kwa hiyo hili swala nimeona niliweke kwenye mstari liwe parallel. Umeona bwana? Kwa hiyo sipendi wala sihitaji nikukose mpenzi wangu. Halafu jinsi
Oya. Hapo vipi? Sema nini wewe dem sepa?
Unasemaje?
Sepa.
kwani kuna nini?
Mwanangu unaondoka uondoke? Tambaa.
Sasa atambae vipi? Akitambaa atakuwa mtoto sasa huyo.
Wewe dada, kwani umechanganyikiwa?
Mwanangu unatembea utembei?
Sasa nitoke
Nimekwambia sepa. Oya, ndio unamchukulia mimi sio wangu. Oya.
niachie bwana, unajua nisema matatizo.
Vipi?
Hmm?
Fresh. Mimi nataka unitongoze mwanangu, yani mpaka nikuelewe.
Hmm?
Nataka unitongoze mpaka nikuelewe.
Ah, sasa nitakutongoza vipi?
Wewe ulikuwa unamtongozaje mpaka mimi nishindwe kunitongoza? Mtongoze babu. Fanya hivyo basi, mbona unalemba? Unajua mwanangu nitakuzingua.
Basi basi basi.
Nitakuzingua ujue.
Sikia.
Ah, lete voko na kusikiliza.
Okay. Unajua mimi nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu yote.
Subiri kwanza. Mbona ni kazi ya sura? Legeza.
Sikilize basi.
Nakusikiliza.
Mimi nakupenda. Kiukweli hamna mwanamke ambaye yuko kama wewe. Umeumbika, Mungu kakujalia kila kitu unacho. Kofia nzuri, umeshika shoka. Yaani hivyo nakuhitaji mpenzi wangu. Ah, so kumbe sio mpenzi wangu, nakupenda.
Kweli. Kwa hiyo utanioa.
Nitakuoa.
Utanioa?
Yeah.
Fresh haina noma. Sema nini? Baadaye upandishe basi kule juu.
Hmm?
Baadaye upandishe mnazini.
Mnazini?
Wewe pale kwa Bi Mwajuma bondeni upajui?
Ah, kule kwa nani kwa Ah.
Huko kwa Bi Mwajuma.
Sawa.
Poa, tambaa.
Odi. Ah, asante. Ah, mama mjumbe huyo.
Niambie.
Ah, freshi tu kama kawaida. Naona upo unang'ara mtoto. Sawa sana. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa nimesikia kwamba bwana mjumbe amerudi. Kwa hiyo naomba nionane naye kama kuna uwezekano.
Ila yupo ndani anafanya mazoezi. Si unajua kabla hajala lazima apige kwanza mazoezi.
Ah, kwa ndani humo kafungua jimu siku hizi.
Wao ya kuhusu.
Sasa basi naomba uniitie.
Mume wangu.
Ananita iko wapi?
Acha dharau basi.
Kumbe bwana uko
Hata mimi ndugu yako bwana mjumbe.
Sija kudharau, sema sija kuonya. Kwa sababu si tunakubaliana na hali.
Sawa sawa.
Ndio bwana, niambie ndugu yangu.
Bwana, mimi nimekuja hapa bwana mjumbe, mimi nina matatizo au nina malalamiko.
Ngoja kidogo.
Ah, sio huku. Yaani mimi nimekuja kukulalamikia wewe. Kwa sababu unajua wewe serikali utanisaidia.
Ndio bwana.
Bwana mimi bwana wamemchukua demu wangu au mpenzi wangu ule kipenzi kabisa ninayempenda, wamenipokonya, afu umeona hivi? Na mkono wamenivua au wamenipiga sio kipolepole.
Bora angekuachia sebule.
Sasa.
Yaani mchumba, yani wamekunyanyasa sana kwa kweli. Ngoja nikwambie jambo moja. Kwa hiyo wamempeleka wapi?
Mimi sijui, na ndio maana nimesikia kwamba bwana mjumbe umekuja. Sasa ngoja niende, anaweza kanisaidia huyu bwana.
Ndio. Zendindindi. Inauma kweli yani. Ukiangalia inachanganya akili.
Sasa.
Ila ngoja nikwambie jambo moja. Unajua hata mimi hilo swala lako nimelitafakari sana.
Ndio.
Unanielewa? Kutokana na leo hii hapa hii naenda kwa mwenyekiti ikiwezekana.
Leo hii.
Leo hii tupange angalau hata kesho tuitishe kikao, au unalionaje?
Ah, hilo kama utafanya hivi itakuwa jambo la heri sana.
Unaona?
Ehe.
Basi haina tabu. Wewe umekula?
Ah, mimi nishakula ndugu yako.
Basi haina tabu.
Naona siku hizi bwana mjumbe nywele zimekuwa kuwa hizo.
Ah, si unajua safarini.
Safari huko.
Na wewe si ndio designer.
Twende ndani basi nikakupiga kipara huko ndani.
Sitaki.
Asa mimi si ndugu yako. Naona
Usining'ang'anize, sitaki.
Kwa unanifukuza au hutaki?
Wakwako wangu, nenda huko bwana. Tutaonana, sura yako ipo kiamani.
Haya bwana mjumbe.
Bwana.
Oya, kwa mwanangu hujaenda.
Mimi sijaenda kule.
Unazingua sana.
Ndio mwenyewe kueleweka.
Oya wewe. Toa. Sogea.
Mimi.
Kumbe nani?
Mimi niambie.
Sogea.
Nisogee wapi sasa?
Sogea hapa.
Wewe uongee.
Kwa hiyo sogei mwanangu. Sogea basi.
Nisogee kufanyaje sasa?
Kwa utaki au?
Mbona taratibu. Upanga huo.
Kwa unaitwa utadharau. Sikiliza. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Upanga huo.
Sikiliza.
Ujue. Upanga toto.
Unanipiga mimi? Unanipiga?
Toto. Tulia.
Unanipiga, si ndio?
Tatizo ni nini sasa?
Ah, unaniweza?
Kuziweza kivipi?
Umenipiga si ndio? Sikiliza.
Vua begi hilo.
Sikiliza.
Oya, vua begi hilo.
Simu ya kwako. Ya kwako.
Oya, achia begi hilo. Oya, achia begi hilo. Oya, achia begi.
Begi la kwako. La kwako.
Oya, toa begi. Oya, sasa hivyo hivyo, sasa hivyo hivyo.
Upanga huo. Kuna nguo zangu mama bwana.
Babu tulia basi.
Pumbavu. Pumbavu sana. Mna bahati mjiandae kulogwa. Toka hapo. Na una baba una bahati wewe dede. Leo muone nimekumaindi kinonono kinoma. Nipate. Nipate. Muone. Ugali.
Utulie hivyo hivyo. Nasema hivi. Yaani utulie hivyo hivyo. Utulie hivyo hivyo, usisogee hata hatua moja hapo. Sasa nataka ujitambulishe mwenyewe, yaani ujitambulishe hapa kama wewe ni panyarodi, kama wewe ni nani, kama ni hao wenzetu hapo na nini jue, na kama wewe ni wale na nini jue vile vile. Wewe ni mwizi eh?
Mimi sasa sio mwizi. Wezi wamenikakaka, wamenikaba, wamenichukulia simu yangu.
Unajua akili una wewe, yaani umetoka huku umenifamia.
Blaza samahani.
Kaa tena sogea hapa.
Sikiliza baba basi.
Sogea hapa.
Nimetoka huko mbele.
Unanipa na kibao. Hivi unanijua vizuri, unanisikia wewe?
Tatizo wezi.
Wewe unanijua vizuri, unanisikia?
Blaza sikiliza.
Nasema hivi.
Sikiliza blaza wewe.
Wewe
Wezi wameniibia simu yangu huko.
ngoja kwanza usilie. Tatizo ni kwamba wewe hapa ni mgeni, si ndio?
Mimi mgeni.
Umenipa tena. Wewe ni mgeni eh?
Ndio, naelekea kwa zimu.
Au unakwenda kwa mheshimiwa diwani?
Blaza wangu
Sasa yule ni diwani wetu sisi hapa mtaa wote huu.
huyo.
Sasa sikiliza, huu mtaa ni mbaya sana sasa hivi. Mtaa umeharibika huu. Yaani huu mtaa una mabinti aise wanakaba tena mchana mchana. Mabinti hao wanakaba Acha ujinga wako wewe. Sasa sikiliza, lete begi tuondoke. Twende. Lete begi nikubebee. Twende sasa, unashangaa shangaa nini?
Tulia sasa. Si tunaenda au kuna ubaba? Kuna ubaya?
Yaani kweli shukrani ya punda mateke ndio mambo yenyewe haya.
Twende basi.
Sasa wewe ni hapo tumefika. Odi. Odi bwana diwani bwana.
Blaza.
Odi huku, odi njoo huku nje bwana. Ah. Majanga haya mengine haya majanga.
Blaza.
Ndio.
Niambie sasa. Shikamoo.
Mbona mshajua mambo haya tena?
Za hapa.
Nimsubiri kwanza nijikilimu. Subiri nijikilimu, tutaendelea.
Blaza wangu huyu.
Umekuja na mimi sasa. Hivi wewe ni mtu aina gani wewe? Kila ukiongea lazima utumie na vitendo.
Blaza. Za hapa.
Bwana salama tu sasa huko. Haya.
Nimekupigia simu sasa. Mpaka wamenikakaka. Wamenikaba, wameniibia kila kitu yani.
Umesikia bwana? Ndio maana mimi nakuja kilimu huko kwa mazingira haya haya. Mimi jambo hilo unalosema wewe hilo. Mimi ndio nataka nilishughulikie taratibu. Mimi mambo yenu haya nitayashughulikia mimi.
Kwanza shika begi yako. Hivi wewe, ngoja kwanza niulize. Ina maana ubonge wote ulionao huu ni kwa sababu ya maisha haya. Ina maana ni uvimbe huo ulionao wewe, si ndio?
Mambo hayo yote nitashughulikia mimi. Tatizo tu hilo.
Huyu ndugu yako nimetoka naye huko. Alikuwa anaregea regea tu njiani, anaregea regea na mtaa wetu unaujua.
Ndio mtaa wenu.
Anasema kwamba nakuulizia wewe bwana diwani hapa. Nikasema ngoja nikupeleke. Sasa njia nzima akiongea, yani ni lazima awe na vitendo vyake.
Ndio.
Kwa hiyo bwana ameshafika hapa. Alafu na haya masuala ya mtaani hapa ina maana wewe huyaoni au unafanya makusudi? Haya ya kukabana kabana hapa mtaani vijana wanakaba kaba hapa.
Vijana wanasikia story tu, lakini kunikaba mimi. Unaona kwenye mitandao umeona nini? Lakini kunaona mtu kukaba bado.
Sasa mwenzio ameshamkunguta huyu mdogo wako.
Wamenikunguta makokoko.
Wamemkunguta bwana.
Bwana mkubwa nani?
Makofi ya kutototo.
Ya kutosha blaza.
Nataka useme walivyokukunguta, muhadisie vizuri walivyokukunguta.
Baba.
Angalia sasa.
Wamenipiga lolo loba ya baba.
Bwana unakuja moja hii bwana
Ya maana blaza. Ningejua kwenda kupo hivi nisike fika haki ya Mungu tena.
Twende tukaongele ndani huko. Twende tukaongele ndani.
Sawa.
Mara ngapi mimi nakwambia wewe lakini unafanya mbishi.
Mwanangu una maji kidogo hivyo hapo.
Nini maana yake?
Sawa.
Kwa lakini
Kwa hiyo
nasikia mnasumbua sumbua watu nini? Mnawakamata, mnawakaba. Mna maana gani nyinyi kufanya ukatili katika namna hiyo?
Ah, diwani.
Ni watu.
Sikiliza. Toa hela. Toa hela.
Hapo niko vibaya kidogo hapo. Unaona panga lako sasa.
Kimya. Oya babu unakaza au?
Sasa kukaza sasa takazaje?
Atoa mkono huo.
Hata
Fanya haraka wewe.
sasa natulia ndio kwa tatizo nini? Sasa kwa nini nyinyi mko peke yenu hapa? Roho yangu mimi.
Oya babu.
Yaani
Mzee unatembea una hata hela wewe vipi?
Kwa tatizo liko wapi? Kwa tatizo liko wapi?
Wewe diwani gani wewe baba? Hauna hela wewe eh? Wewe unakuwa vizuri kama hivi hapo una hela maana yake nini?
Kwa tatizo liko wapi?
Unatembea kiboya boya hivyo. Kilikuu. Oya. Tembea mbele bwana.
Mbele vipi jamani? Mbona sijashikwa na chochote mimi?
Oya.
Mimi sijashikwa na chochote.
Wewe si una hela, wewe si una hela. Wewe si una hela.
Mama! Unaona sasa? Mama yangu.
Bwana Yesu tuoni. Salamu Maria, umejawa neema na Yesu mzaa tumbo lako amebarikiwa, na sisi wakina mama tuna haki zetu. Yesu, naomba nisaidie sana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko hapa.
Niko hapa. Watu ukiwaelezea, kuna watu wabaya hawaelewi. Ndio maana naambia wawe makini ukiwa hapo, ukiwa fresh, cheza mziki.
Sasa yeye anakuwa haelewi. Yeye analeta ujinga, anaenda tu kokolo. Haelewi jinsi gani dunia inavyoenda.
Diwani! Diwani yupo?
Wewe umetoka wapi?
Diwani yupo?
Mamako anaitwa nani? Papushka. Mimi mwenyewe ndo nimeingia sasa hivi sijaonana naye.
Yaliyo nikuta baba. Balaa.
Na mimi nimekuwa kama matumla. Unanielewa? Diwani hapa hayupo. Unanielewa? Papushka.
Sikiliza, ungejua kilicho nikuta usinge sasa sema hivyo.
Nitakuchoka. Bwana. Sasa wewe tufanye kama double impact wewe. Mimi naangalia huko na wewe hapo wewe unaangalia huku.
Geuka tatoto. Tuweke gagaga.
Piga someni za wewe piga.
Gadi.
Achia kalio. Mjinga wewe. Umenielewa? Wewe angalia huko na mimi naangalia huko.
Toto. Tulia basi.
Unajua nitakuchoka, unanielewa? Usijione afandisele na rasta. Wewe angalia huko na mimi naangalia huku.
Diwani.
Hayupo.
Kaka.
Hey!
Kaenda
Papushka ujue, unanielewa?
wapi?
Mvumilivu ula mbivu. Unanielewa bwana?
Toto, tulia tatata. Tatoto wako hujui lala.
Tulia, rudia tena.
Yaliyo ni kokoko.
Kuta huko yanaendaje?
Nikuta huko.
Jua
Ungejua usinge sasa sema hivyo.
mvumilivu ula mbivu, tuone na mtumia juani uja kivulini. Ila watu wabaya sana. Ione dunia hivyo hivyo ilivyoumbwa. Na mwanga wa milele kuangazie bwana. Wanaelewa dunia inaendaje? Wewe unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Papushka. Papushka. Twendeni huku.
Shoga zangu, hebu njooni muone hapa. Kama hivi sogeni. Mmeona kama yule mwanamke. Wale wanawake wale.
Hey. Mama.
Ngoja subiri. Unamwona huyu? Huyu. Yaani mimi unajua unajua simpendi.
Complete.
Yaani yule mtoto mimi simpendi, unajua simpendi.
Kwanza unajua kitu kimoja ni nini?
Sio wewe shoga yangu.
Mimi nashangaa wasichana wazuri kama wale, wana shape wengine, wanaweza kujiendeleza kimasomo, wanakuwa wanafanya vitu kama vile kweli.
Mimi hata siongei sana shoga yangu kwa sababu
Yaani mimi kama kile nikishika na tikisa tikisa hivi.
wewe huyo.
Kwani ana nguvu gani?
Wewe huyo.
Yaani mimi najua kupigana na mshika.
Tatizo huu maneno mengi.
Tufinge. Tufinge. Kata. Kata.
Mimi nakata, lakini huu maneno mengi sana. Yaani vitendo hamna. Hivi ushai kuona wale? Mimi nilitolewa bao kuna siku.
Mimi siongei bwana.
Hey. Ongea.